Tenda Radio.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.
Tenda Radio. Ramani ya fursa za zabuni.
Ahadi yetu kwako ni deni tutakalokulipa baada ya kutusikiliza leo kwa kukueleza jinsi gani unaweza kujipatia fedha na kujiinua kiuchumi kwa kushiriki zabuni za umma maarufu kama tenda za serikali kwa uwazi na usawa, yani bila mambo ya kujuana, kupitia mfumo wa NeST. Ikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa kwa mwaka 2025, habari njema tunayoanza nayo mwaka ni kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikisha kukuletea fursa za tenda za serikali hadi katika ngazi za mitaa na vijiji kupitia mfumo wa NeST. Utawasikiliza kwa undani waliopata fursa hizi hapo baadaye na tutakujuza jinsi ya kushiriki na kupata tenda.
Mfumo wa NeST ni mfumo ambao ni mrahisi sana, hautumii muda mwingi.
Hakuna mtu wa katikati, hakuna nini, zinakuja tu notification kwamba kuna kazi zimetangazwa, basi unaomba unapata tu, hamjuani na mtu, hamjuani, yaani unapewa tu notification kwamba umeshinda.
Ni rahisi kuutumia na umeniwezesha kupata tenda nyingi.
Studio tuko na Bwana Gilbert Kamde, meneja wa kujenga uwezo na huduma za ushauri kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, na tutazungumza naye kwa kina namna serikali ilivyotoa fursa kwa Watanzania katika maeneo yote na jinsi ya kuzipata kwa urahisi kupitia mfumo wa NeST kupitia nest.go.tz. Hii ni Tenda Radio sehemu ya 9. Mwandaaji ni Joseph Muhozi, msimamizi ni Remija Salvatori na mimi ni Sonata Nduka.
Unasikiliza Tenda Radio. Umewahi kusikia mteja ni mfalme? Basi chukua na hii. Kwetu mteja ni wa thamani. Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa ununuzi wa umma kupata huduma zetu, kwani tumejipanga kuwapa huduma bora. Tembelea ofisi za makao makuu ya PPRA zilizoko Tambukareli jijini Dodoma na ofisi za kanda ya Ziwa jijini Mwanza, ofisi za kanda ya Pwani Dar es Salaam, ofisi za kanda ya Kaskazini Arusha, ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ofisi za kanda ya Kati na Magharibi Tabora na ofisi za kanda ya Kusini Mtwara. Wasiliana nasi kuhusu mfumo wa NeST kwa kupiga simu namba 0736494948 au barua pepe support@nest.go.tz. Kwa huduma nyingine zinazohusu ununuzi wa umma, wasiliana nasi kupitia 026 29 63 854 au dg@ppra.go.tz. PPRA, tumejipanga kukuhudumia. Unasikiliza Tenda Radio.
Ni kutaarifu kuwa mikataba ya zaidi ya shilingi trilioni 12 imekwisha tolewa kwa wazabuni kupitia mfumo wa NeST, na wewe unapaswa kuwa sehemu ya wanufaika. Unangoja nini? Wasikilize baadhi ya waliofaidika, na tukirejea tutazungumza na meneja wa kujenga uwezo na huduma za ushauri kutoka PPRA Bwana Gilbert Kamde, tufahamu jinsi ya kupata hizi fursa hadi ngazi za vijiji na mitaa.
Kwa majina naitwa Grace Michael Mnarioda, natokea kampuni ya Tanzania General Supply. Mfumo wa NeST ni mfumo ambao ni mrahisi sana, hautumii muda mwingi. Kwa kama unakuwa na vitu umeshaviandaa kwenye sehemu moja inaitwa qualification, kama ukishaviingiza mahitaji yako yote pale, unapokuja kuomba inakuwa ni rahisi kwako, kwa sababu kile unachokulizwa pale ukikliki vinakuletea vitu vyote unavyohitaji.
Kwa majina naitwa Engineer Ali Msangi, natoka katika kampuni ya Msangi Enterprises Limited, ni mkurugenzi. Mfumo wa NeST nimejiunga nao na nimenufaika nao kwa kweli, kwa sababu ni rahisi kuutumia na umeniwezesha kupata tenda nyingi, na pia unaweza ukakupa nafasi ya kuweza kuomba tenda nyingi kwa wakati mmoja.
Kama nilivyokueleza awali, studio tuko na Bwana Gilbert Kamde, meneja wa kujenga uwezo na huduma za ushauri kutoka PPRA. Karibu sana Bwana Kamde. Hii ni mara ya pili tunakuwa na wewe tena hapa studio.
Asante sana Sonata, ninashukuru kwa mara nyingine tena kufika katika redio yenu na kuweza kuzungumza machache kwa ajili ya fursa ambazo ziko katika sheria ya ununuzi wa umma hasa kwa wazawa.
Ni fursa gani mpya ambayo serikali imetoa kwa wananchi wake kupitia mfumo wa NeST? Na tunakumbuka serikali ya Rais Samia iliahidi kutoa fursa za ajira hadi katika ngazi za vijiji na mitaa.
Ya, asante sana. Kuna mambo mengi kwenye eneo la ununuzi wa umma. Ziko fursa mbalimbali ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni, ambayo sheria hii ya mwaka 2023 ilipitishwa na kanuni zake za mwaka 2024 zimeweka mazingira mazuri sana kwa wajasiriamali, lakini pia kwa makundi maalum. Kundi la kwanza ni la vijana, wanaweza kutengeneza kundi na wakajisajili na kufuata taratibu zote za pale halmashauri za kutambulika, na baada ya hapo taarifa zile zinawasilishwa PPRA. La pili ambalo ni kundi la wanawake, ili mradi ana miaka 18 na kuendelea. Kundi lingine la tatu ni la watu wale wenye changamoto za ulemavu, na kundi la mwisho ni kundi la wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea. Jumla ya makundi 157 tayari yameshaalikwa na kupata zabuni.
Kuna fursa za tenda za serikali ambazo tumezisikia kuwa zinatolewa katika ngazi za msingi kupitia mfumo wa NeST. Hizi ni fursa zipi na nini maana ya ngazi za msingi?
Asante sana. Ni zile taasisi zote ambazo ziko katika ngazi ya msingi ya serikali ambazo zinajumuisha shule, zahanati, vituo vya afya, kata, vijiji na mitaa. Hizi zote sasa hivi zimewezeshwa kupitia mfumo kuweza kufanya ununuzi. Jumla ya hizi taasisi ambazo ziko katika ngazi za msingi za serikali ni taasisi 43,622. Fursa za zabuni zenye thamani ya zaidi ya bilioni 650 zimetangazwa na taasisi za serikali katika ngazi ya msingi. Mikataba yenye thamani ya zaidi ya bilioni 290 imekwisha kutolewa kwa wazabuni katika ngazi za msingi.
Asante. Sasa kuna zabuni ya chakula imetolewa katika shule ya sekondari Msalato jijini Dodoma kupitia mfumo wa NeST. Hebu tuwasikilize.
Naitwa Mwalimu Peter Mabamba, mwalimu shule ya sekondari Msalato, ambaye nasimamia swala la manunuzi hapa shuleni. Katika upande wa chakula cha wanafunzi tumefanikiwa, na kwa sasa ni mara ya tatu wamekuwa wamepatikana wazabuni tofauti tofauti. Hatuwafahamu, lakini mfumo unakuwa umechakata mwenye gharama ndogo, mfumo unamselect kuwa mshindi. Niweze kusema kwamba connection pekee ya tenda hizi za kiserikali ni mfumo wa NeST.
Unasikiliza Tenda Radio.
Hii ni Tenda Radio sehemu ya 9. Tuko na Bwana Gilbert Kamde, meneja wa kujenga uwezo na huduma za ushauri kutoka PPRA. Bwana Kamde, tumeambiwa kuwa kuna fursa kwa mafundi wa kawaida wa ujenzi. Hii ipoje? Na fundi afanye nini ili aweze kupata fursa ya kujenga majengo ya serikali kupitia mfumo wa NeST?
Mimi nitoe wito kwao hawa mafundi pamoja na makundi maalum na wafanyabiashara wote waweze kukimbilia hii fursa, kwa sababu serikali imejidhatiti. Kama hivi tunaona mfumo wa NeST upo, umerahisisha. Kwa hiyo uwazi utakuwepo katika michakato ya ununuzi wa umma. Akiwa katika simu yake ya kiganjani, unaweza ukaomba zabuni kwa hizi ngazi za msingi za serikali, zinaandaa zabuni zao kupitia simu janja, na akaweza kuomba zabuni ndani ya nchi hata nje ya nchi.
Kuna kijiji cha Kiboriani wilaya ya Mpwapwa, Dodoma, ambapo kimeandika historia ya kuwa kijiji cha kwanza kutangaza tenda kupitia mfumo wa NeST na kumpata fundi wa kijijini hapo ambaye amepata kazi ya shilingi 1,200,000. Sasa hebu tusikilize mambo yalivyokuwa na historia ikiwa inaandikwa wakati wa serikali ya awamu ya 6.
Kwa jina naitwa Ramadhani Fadhili Mfundo, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kiboriani, kata ya Mpwapwa mjini, wilayani Mpwapwa. Tulitangaza tenda ya fundi kwa ajili ya ukarabati wa nyumba ya mganga zahanati ya Kiboriani. Tulitangaza tenda hiyo kupitia mfumo, tuliambiwa tukae baada ya siku kama 3 hivi ili tuje tufungue zabuni. Baadaye tulifanikiwa kukuta mzabuni ambaye ameomba ni fundi mmoja, na bei ambayo tulikuwa tumetarget na yeye ndio hiyo hiyo alikuwa ameomba. Anatakiwa apitishwe yule mtu ambaye ameshinda, hakuna namna yote ya kubadilisha. Kwa hiyo huu mfumo mafundi wautumie sana, kwa sababu anaweza akapata kazi sehemu ambazo hakutarajia kupata.
Huyo ni kiongozi wa serikali ya kijiji. Sasa tumsikilize mzabuni aliyepata hiyo tenda kijijini hapo.
Mimi naitwa Bahati Sanga, fundi ujenzi, napatikana halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Nimepata kazi kwenye kijiji cha Kiboriani Mpwapwa. Mwanzo tulikuwa tunaomba hizi kazi zilikuwa zinatangazwa tu kwenye ngazi za vijiji, baadaye tukaambiwa kunatakiwa tuanze kuomba kwa njia ya mifumo. Kwa hiyo nikaa nime download ile application ya NeST, nikajiunga, nikalipia, basi nikaanza kupata zile notification. Nilipoona wametangazwa kazi ya kijiji cha Kiboriani, basi nikaa nimeomba, namshukuru Mungu nikawa nimechaguliwa. Kwa kweli ni nzuri Ninaipongeza serikali, nampongeza mama yetu Mama Samia pamoja na wasaidizi wake. Kwa kweli wamegundua hii kitu ya huu mfumo wa NeST imetusaidia sana sisi watu wa chini huku. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu, ikiwezekana yani ili upate hizi kazi ilikuwa aidha lazima uwe na mtu wa katikati au muwe mnajuana ndio ungeweza kuipata hii kazi. Ilikuwa sio rahisi sana, lakini kwa sasa hakuna mtu wa katikati, hakuna nini, zinakuja tu notification kwamba kuna kazi zimetangazwa, basi unaomba unapata tu, hamjuani na mtu, hamjuani, yaani unapewa tu notification kwamba umeshinda. Kwa hiyo mimi nawashauri mafundi wenzangu, kwanza wawe na simu janja, ndio unaweza kuingia kwenye huu mfumo wa NeST. Lakini pili, nawashauri wajiunge, kwa sababu hakuna janja janja tena.
Msikilizaji, jiulize kama inawezekana mfumo kufanya kazi kijijini, wapi tena itashindikana? Bwana Kamde, hii tuiiteje? Ni mageuzi, mapinduzi au ni nini? Ukizingatia mwaka jana mfumo wa NeST umepata tuzo kama mfumo bora wa ununuzi wa umma kielektroniki kwa ubunifu barani Afrika.
Haya ni mapinduzi au mageuzi makubwa sana katika tasnia hii ya ununuzi na ugavi nchini Afrika Mashariki, Afrika na hata duniani. Huu mfumo umetengenezwa na wazawa na unaona ni mfumo ambao unafanya vizuri, na ndio maana hata umesikia matokeo yake, tumepata tuzo ya mifumo bora barani Afrika.
Meneja, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana Sonata. Kwanza niwapongeze, mnafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhabarisha umma, na bila ninyi tu niseme haya tunayoyafanya, maana yake tunaweza tusieleweke tunafanya kitu gani, lakini kuna mambo mazuri ambayo serikali inafanya na ninyi mnatoa mchango mkubwa sana kuhabarisha umma yale ambayo yanatekelezwa na serikali.
Unasikiliza Tenda Radio. Umewahi kusikia mteja ni mfalme? Basi chukua na hii. Kwetu mteja ni wa thamani. Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa ununuzi wa umma kupata huduma zetu, kwani tumejipanga kuwapa huduma bora. Tembelea ofisi za makao makuu ya PPRA zilizoko Tambukareli jijini Dodoma na ofisi za kanda ya Ziwa jijini Mwanza, ofisi za kanda ya Pwani Dar es Salaam, ofisi za kanda ya Kaskazini Arusha, ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ofisi za kanda ya Kati na Magharibi Tabora na ofisi za kanda ya Kusini Mtwara. Wasiliana nasi kuhusu mfumo wa NeST kwa kupiga simu namba 0736494948 au barua pepe support@nest.go.tz. Kwa huduma nyingine zinazohusu ununuzi wa umma, wasiliana nasi kupitia 026 29 63 854 au dg@ppra.go.tz. PPRA, tumejipanga kukuhudumia. Unasikiliza Tenda Radio.
Kama wewe ni mpenzi wa soka, naamini unasubiri kwa hamu kubwa mashindano ya AFCON 2027. Sasa nikujuze tu kuwa fursa za tenda za serikali kwenye michezo zinapatikana pia kupitia mfumo wa NeST. Mkandarasi anayejenga uwanja wa mpira wa miguu ulioko jijini Arusha utakaotumika kwenye mashindano ya AFCON amepatikana kupitia mfumo wa NeST. Serikali inajenga uwanja huo kwa shilingi bilioni 286. Zipo tenda nyingi za vifaa vya michezo zinazotangazwa kupitia mfumo wa NeST. Wanamichezo wamethibitisha kuwa connection pekee ya tenda za serikali ni mfumo wa NeST. Huyu hapa Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, wazee wa gusa achia twende kwao.
Perception ya watu wengi imekuwa ikiamini kwenye connection. Kwa hapa ni mahala sahihi na NeST ndiyo connection ya serikali kwenye tenda zake. Hakuna janja janja lingine.
Na huyu hapa ni Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, wazee wa ubaya ubwela.
Kwa hii NeST, na mimi naamini sasa haki kwenye tenda za serikali itakwenda kutendeka, kwa sababu kila mtu anao msuli wa kuomba na mwenye haki ataweza kupata. Mambo yatakwenda kuwa ubaya ubwela.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kama una changamoto ya kuungua jua, muda mzuri wa kupanda mti wa kivuli ni miaka 20 iliyopita, lakini muda bora zaidi ni sasa, kwani jua bado lipo. Huu ni msemo maarufu wa Wachina. Tafakari na chukua hatua. Kwa kuwasikiliza waliofaidika sasa, unaweza kusema muda mzuri wa kujisajili kwenye mfumo wa NeST ungekuwa jana au juzi. Lakini nikwambie tu kuwa muda mzuri zaidi ni sasa, kwa kuwa tenda bado zipo. Jisajili sasa kupitia nest.go.tz. Wasiliana na PPRA kupitia namba 0736 49 49 48 au barua pepe support@nest.go.tz upate msaada wa haraka. Unaweza kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi mtandaoni YouTube, Boomplay, Audiomack, Instagram na Facebook. Tafuta Tenda Radio TZ, subscribe na toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, nasi tutayafanyia kazi. Shukrani za pekee kwa mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba na wote waliofanikisha kipindi hiki. Mwandaaji ni Joseph Muhozi, msimamizi ni Remija Salvatori, mimi ni Sonata Nduka.
Tenda Radio.
Imepewa nguvu na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.